Hakuna mtu mkubwa mwenye nguvu nyingi kuliko Chama cha Mapinduzi. Na kama unataka kuyaamini haya, duniani kote chama cha siasa ndicho kinachounda dola. Hakuna dola inayounda nini? Chama. CCM oye! Niwaombe wazazi wangu mlioko hapa ndani, wanachama wenzangu, tukilinde chama hiki kwa wivu mkubwa sana. Ugomvi wangu mimi na diwani msituingilie. Ugomvi wa mwenyekiti na diwani usije ukaathiri chama. Wao wagombane kama wao, lakini chama kibaki kuwa salama. Shida kubwa ambayo tumekuwa nayo kwa miaka hivi karibuni ni kwamba tumekuwa wanachama wengi tunaompenda mtu kuliko chama. Hatukatai kumpenda mtu, lakini mapenzi yanatakiwa kuzidi kwenye chama alafu kwa mtu baadaye. Tukipende chama chetu. Chama hiki ndicho kimenifahamisha mimi na Deriki. Chama hiki ndicho kimenikutanisha mimi na wanachama wenzangu wa Kapele. Bila CCM tungekutana wapi jamani? Tuulizane tu hapo. Lakini unafahamiana na watu wangapi? Wamekukutanisha na kina nani? Mimi chama hiki kimenikutanisha na watu wengi zaidi kuliko ambavyo wala tunaowafahamu wamenikutanisha na watu wachache sana. Tukitangulize chama kwanza. Hivi mnajua madhara ya kumpenda mtu sana kuliko chama? Mnayajua madhara yake? Ukimpenda mtu sana alafu chama baadaye, siku huyo mtu akasusa akasema mimi naondoka, wewe utabaki?
Chama kwanza, mtu baadaye. Tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Unajua kwa sababu gani? Chama ndicho kinachowapa watu ridhaa katika nafasi mbalimbali, si ndio? Sasa huwezi wewe ukaona mtu ni wa maana sana ukatelekeza chama, si ndio? Si ndio? Imefika mahala watu wanaenda mbali zaidi, wanaenda mbali zaidi mpaka wanampiga shoti Dr. Suluhu Hassan, Samia Suluhu ambaye ni rais na ni mwenyekiti wa chama. Sisi mwenyekiti wetu wa chama taifa ambaye ni Samia Suluhu Hassan ndio mwenyekiti wa chama. Na mwenyekiti wa chama huyu huyu ni rais, ndio analeta pesa kwenye miradi yote huku. Inafika mahala watu wanadhihaki chama mpaka wanampiga shoti Mama Samia. Wanasema wao ndo wameleta pesa zote za miradi. Jimbo hili, pesa zote za miradi zinazofanya miradi yote jimbo zima la Momba, aliyeleta pesa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Tusidanganywe na watu.
Tunachotakiwa sisi kama vijana na sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa tusimame na chama na sio kusimama na mtu. Sawa sawa jamani? Chama kipo na kitaendelea kuwepo. Mtu anaweza akawepo leo, kesho. Vijana wote, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, niwaombeni sana, tusimame na Chama cha Mapinduzi, tusisimame na mtu. Oktoba, Oktoba, Oktoba! Sisi kama vijana, sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa kuimarisha umoja wetu, tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tuheshimiane.